Omo mpaka na toshika eto achi yeto achi abile motowela ni eleo noona nalonishikwe ina mubwele yalola kasa yenda cha busuku malo topikela simu nibwe yeto achi ashitopa ualo, lakini ine nibila yosa chisatu cha busuku na nshikale mzima elonda eshimoona nibwa ntole mzima ibya chule sicho sa yenda cha busuku tubyo a tuyaolya wale tumjola aibile motenda otobwela chali ine na mushika eto yakole mushitumie uombele ine Mungu ya tukiona babu wetu atingira mweneno kanisa na ivera babu moshi ale Goma ote na mupikele babu moshi ya ombele ine ndio bili mubato bimo bana ke alomo umichanga yose babu moshi batimbaya talo patikana tokombela mtumishi langi juali ongo toshi mubana ke alomo mtumishi langi yo omba bechubange tuwinda toomba tumbwela eongo uyombela ashitowela lino ine naye na kibalo toshike to achi mlambo bole bolwache ntebonge ntela bikyopata nto malaria dwati manya upata ni bikyopatana na mlambo eonge eno elelo ele yano tatwalela nibo fulani watu endela eto achi tope jua mushileto achi mushimosaka binwa bito na makala nati watu bose bashilame mpaka bozee una oshila olo shilame ningatisa kote balo bamine utomwiwa olo shilame ya omine nane neno mieti kaza ntebe alama yetu achi na olo shiole mzee. Kwa hiyo kila mtu oshiole mbozee na Mungu achopangela mtu chake tarehe na vino vya mona Mungu vyatopendeza utole lulusuku tomele eche ukweto wetu vile vile, lakini mwanadamu ali na chake sherehe chisatu na yenu atimiza ke sherehe ya mwisho. Kwa hiyo hapana mwama ya amisawe manga manga itosha tena tumulela na luku yetu achi akwa tunge njila yange talo na mto kama walo wanja we miloka, lakini mateso malo pata mwene ombe amona mpumzi ampumzishe amona ko ntema benuwa miyangana na mweko mwashikale moyangana na e yocho mweko. Kwa hiyo titwale la kama wana mtu ta ole wa oma eto acho mweko bali Mungu amona make mandebo matimie di eli eto atunote mwana mbangibo.
Bwana Yesu asifiwe. Ichile na wane nto iyanja malwachi paka bino vyolela iwa. Wane nto ashimokemba nyimbo manga paka lusuku lo wane nto ashikalaka akwechile ine tata wane na mama wane mbele ine na okechile wane nto twapikela chale ne tata ichile manga nisokemba lwembo lalo toshikela tata wetu tomango kemba kila lusuku na wane nto abimwengele chalo lwembo manga ashimotaki kembe lwembo manga. Moyo wangu mweusi hata damu ya Yesu inisafisha pia kufanyika weupe na kitabu cha Mungu kimetupasa sisi.
Naomba kumsimamisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa Shirikisho la Soka Kambini, ndugu Abe Maile maarufu Kinwa, kwa ajili ya kutoa salamu zake za rambirambi kwa mchezaji wake aliyefiwa na mke. Karibu mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Miwechi tutoe kabisa hizi ni salamu za rambirambi kutoka chama cha mpira kambini Nyarugusu kuhusu mchezaji wa timu ya Mumbai City, ndo mme wa marehemu. Tunasema pole sana kwa timu hii kwa jumla na kijiji cha Saint kwa ujumla, lakini pia ilitupa fursa ya kuweza kusogeza mchezo wao ungefanyika leo kutafuta mshindi wa tatu ligi tunaendelea nayo ya GRS Cup. Kwa hiyo mchezo huu utapigwa kesho. Tukaona tupate nafasi hii, wachezaji wengi wako kwenye majonzi na rafiki yao, tukaona mchezo huu usogeze kwa kesho, ili leo tupate nafasi ya kuweza kumzika mke wa mchezaji mwenziwe. Kwa hiyo tumesema pole sana wadau wote kwa ujumla, Nyarugusu na nje ya Nyarugusu wako pamoja na timu ya Mumbai City. Asante.
Familia ya wajomba mtu, wajomba marehemu Washimuma, watakapotoka hapo tunamsogeza mme wa marehemu pamoja na mtoto aliyeachwa. Mme wa marehemu, kama mtoto yupo pia aliyeondokewa. Mme wa marehemu asogee pia kwa ajili ya kumbukumbu. Na ikiwa baada ya hapo tena, naomba kwa mara nyingine kaka zake wa marehemu tu, kaka wa marehemu wanapoondoka, tunawasogeza marafiki wa marehemu. Tafadhali sogeeni mbele kwa ajili ya kumbukumbu. Marafiki wa marehemu, Marafiki wa marehemu
Wamawe tushayo isimba kyalohe si echalohe imbo mwangu
wanapoondoka, tunakaribisha dada wa marehemu tu, dada wa marehemu,
ta ikyo na imoyo ombe unda usumba wetu ta ule butula ila ula bubiyangana etumbe twamonane lomo lusuku mitumbuka yebabeta angata twachima mitema twatulwe bikete n'ababutwa nitu bibelini.
wakubwa zake na wadogo zake kwa pamoja. Dada wa marehemu, dada wa marehemu, ndio tunakaribisha watoto wa kike wa Bashiminji, karibuni. Watoto wa kike wa jamaa ya Bashiminji, watoto wa kike, watoto wa kike wa Bashiminji, huku watoto wa kike wa Shinyaka mkijiandaa, watoto wa kike wa Bashimnyaka,
Alo wentana mpero bese etuli mbili tuli banyachi tuli baetana tuli maluba yana ela seiwa tariki oso balumyo ate taimoyo
watoto wa kike wa Bashimnyaka. Basi tunaendelea, tunakaribisha kijiji cha Saint, wana kijiji cha Saint.
tuli balanga msenge tulanga ilu mese inose
Watakapoondoka tutakuwa tunakaribisha kijiji cha Jean.
nambaka tuli maluba tataki twataemo abe chai nose imitukuli ibebini.
Karibuni wanajamii wa Jean, kijiji cha Jean. Watakapoondoka tunaomba timu ya Mumbai, karibuni. Timu ya mpira Mumbai, huku tukiwaandaa Wanandoto Group, mjiandae. Wanandoto Group mjiandae. Karibuni Wanandoto Group. Na kanisa la Naivera pia mkae tayari. Wanandoto Group karibuni. Hawapo? Tunakaribisha kanisa kwa ujumla. Karibuni kanisa.
Ya, na ndo kama baada ya ibada fupi ambayo ilitokea hapa ya msiba, ndo kwanza hivi tunaelekea malaloni. Ni baada tu ya ibada fupi ya msiba huu kwa dada wetu Owana Victorine Kalenga. Na dada yetu amezaliwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2007 na amefariki tarehe 7 mwezi wa 9 2000. Na kama ukufika mapema, kama kupata bahati ya kufika mapema kwenye ibada, unaweza kurudisha video kwa nyuma kidogo na ujionee yote ambayo amepitia, yote ambayo ameanzia tokea pale tulipoanza ibada yetu mpaka sasa hivi, na mengine ambayo yanakwenda kutokea sasa hivi. Unawezekana kuendelea na kuona ili tuweze kushuhudia kwa pamoja, kwa sababu dada ambaye tumeishi naye kwa pamoja duniani hapa, tumezunguka naye kwenye mambo mengi mengi, mambo muhimu zaidi duniani, na wengineo wamesoma naye, wengineo tumeingia kwenye makundi pamoja naye. Kwa ni mambo mengi ambayo tumeshirikiana pamoja na dada yetu. Kwa ni vizuri sana kama hujaangalia video ya kwanza kabisa, ni vizuri uanzie kwenye video ya kwanza mwanzo kabisa mpaka hapa tulipo, na uzidi kuendelea mpaka pale utakapofika mwisho kabisa ukingoni, pale ambapo utakapoweka maiti au tuseme mwili wa dada yetu kwenye kaburi lake au kwenye nyumba yake ya uzima kama isemavyo Biblia. Mimi naitwa One Dollar na behind the camera kiapo JM wapi JR Brand, na nakuomba sana mpendwa mtazamaji wa Mbavu TV, twende kwa pamoja tujionee. Na ndo kama vile waimbaji wanavyoimba kwa shamra kubwa nyimbo ambazo zitakazoweza kumshindikiza dada wetu huku aendapo kwa Mungu, maana Biblia waga inasema hatujui wapi tunaenda, lakini ni Mungu pekee ambaye anajua. Kwa tumuombee, ni dua sana kwa ajili ya dada yetu Owana Victorine ili afike mahali pema peponi. Mungu amkaribishe, Mungu amkaribishe, asingelimwachilia kabisa, amshike mkono, awe pamoja naye in every situation, everything, na yale mabaya ambayo huenda aliyasababisha au kuyatenda hapa chini ya jua. Kweli sisi wanadamu waga si wakamilifu, kwa ameyatenda mengi mabaya. Mungu amsamehe, tumwombee huruma ili Bwana apokee mwili wake kwa amani na usalama. Na usije ukasaulika kuwa matukio hayo yote unayapatia kutokea Mbavu TV, ukiwa nami One Dollar kwenye mic, behind the camera kiapo JM. Na ndo kama hivi tunakaribia maeneo ya makaburini.
Na ndo kwanza tumefika malaloni au makaburini kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka sana, na ndo bado tunaingia ingia hivi. Nikushauri tuwe pamoja nasi kwenye Mbavu TV ili tuweze kwenda kujionea mwanzo mpaka mwisho. Na ndo kwanza sanduku la dada yetu linaingizwa maeneo ya makaburi na tunaelekea eneo lingine hivi. Ndo kama waimbaji wanavyoimba, moyo unauma sana. Ya, moyo unauma sana kwa upande wa familia, unauma sana kwa upande wa marafiki na vile vile kwa upande wa majirani na watu wengine ambao wanawafahamu. Roho inauma sana.